Athalithu, ya tatu, kwanza nambari 2, asema rawahu Nasai, amesimulia al-Imam Nasai fil Ishra, katika kitabu al-Ishra juzuu ya pili ukurasa 76, wa Tirmidhi, na vile vile amesimulia al-Imam Tirmidhi juzuu ya pili ukurasa 162, tabau Bulaq, chapa ya Bulaq. Wa Ibn Abi Hatim, na vile vile Ibn Abi Hatim katika juzuu ya kwanza kurasa 39. Wa Tabarani, na vile vile amesimulia al-Imam Tabarani katika juzuu ya kwanza ukurasa 156 nambari 2. Walwahidi, na vile vile al-Imam al-Wahidi katika nini, asbabu nuzul. Al-Wahidi amesimulia katika kitabu hicho katika juzuu, katika saifa ya 53 bisanadin hasanin, kwa mategemezi yaliokuwa mazuri. Wa hasanahu Tirmidhi, na akaihasanisha hadithi ya al-Imam Tirmidhi. Athalithu, ya tatu, anasema an Khuzaimah ibn Thabit, kutoka kwa Khuzaimah ibn Thabit radhiyallahu anhu, inna rajulan, hakika mtu mmoja, saala nabia, alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, an itiani nisa, kuhusiana na kuendea wanawake, fi adbarihinna, katika sehemu zao za nyuma, katika zile tupu zao za nyuma, au itiani rajuli, au mwanamme kumwendea mraata au mke wake, fi duburiha, katika utupu wake wa nyuma. Faqala an-nabiyu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, halalun, ni halali. Walivyomfahamu, manake Mtume alichomfahamu hapo kwamba huyu itakuwa amekusudia nini, ile staili ya kumwendea mke wake kwa nyuma, lakini anakusudia utupu wake wa mbele, sijui umefahamu. Lakini akaona asimwache, akaondoka. Falamma walla ar-rajulu da'ahu, zama alipogeuka yule mtu anaondoka, da'ahu, akamwita akamwambia njoo, au amara bihi, au akatoa amri aitwe, faduia, akaitwa. Faqala, Mtume akasema, kaifa qulta, wewe umesemaje? Katika swala lako umeulizaje wewe? Afi ayi khurzatain, afi ayi khurbatain, je unakusudia katika moja katika zile tundu mbili? Au fi ayi khurzatain, au unakusudia moja katika zile sehemu mbili, zote zina maana moja hizo. Au fi ayi khusfataini, au unakusudia moja katika zile sehemu mbili, maana katika zile sehemu mbili za kukidhi haja mbele na nyuma, ndio zote majina yake haya, moja katika majina yake. Amin duburiha, je unakusudia staili ya kumwendea nyuma mke wako fi kubuliha, lakini unakusudia utupu wake wa mbele? Ikiwa ni hivyo, fanaam, basi ndiyo kauli yangu itakuwa hiyo nilokuambia kwamba ni halali. Sijui umefahamu hiyo kauli hiyo? Manake unamwendea kwa nyuma, lakini unakusudia staili ya mbele. Ikiwa ni hivyo, halalun ni nini? Ni halali. Amin duburiha fi duburiha, au unakusudia kupitia utupu wake wa nyuma, kupitia sehemu yake ya nyuma, lakini fi duburiha, lakini unakusudia utupu wake wa nyuma. Ikiwa ni hivyo, fala, hilo jambo si halali, ni haramu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi akamwekea ubainifu ambao uliokuwa kinaifu. Baada ya kuondoka pale akajua kwamba huyu kashafahamu kwamba utupu wa nyuma ni jambo ambalo kwa haramu. Kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa inna Allah la yastahi min alhaq, kwa hakika Allah haoni haya katika haki. La ta'tu nisaa fi adbarihinna, msiendee wanawake katika sehemu zao za nyuma, yani katika zile tupu zao za nyuma msiendee. Lakini kuhusiana na staili, staili imeruhusiwa kwamba ukawa ukamwendea kinyume nyume, lakini ukakusudia ile sehemu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ameihalalisha. Naam. Ameweka nambari 3, nambari 4. Nambari 3 anasema ai fi thaqbataini au thuqbataini, yani katika moja katika tundu mbili. Fi ai thuqbataini, yani katika tundu ipi unayokusudia wewe, ile ambayo ilikuwa halali au ilikuwa haramu. Wa alfadhu thalatha, na matamko matatu hayo yote bimaana wahidin, yote yapo katika maana moja. Matamko yote matatu hayo aliposema fi ayi qurbataini au fi ayi khurzataini au fi ayi khusfataini bimaana wahid. Sheikh Al-Albani anasema yote hayo yapo katika maana moja, kama fi nihaya, kama ambavyo ilivyokuja katika kitabu An-Nihaya. Na An-Nihaya ni kitabu niliwahi kusema kwamba muhimu talibul ilmi awe nacho akinunue, kwa sababu ndani yake kitabu hichi anatafsiri kalimatun ghariba ambazo zilikuwa zimekuja katika hadithi. Tumefahamu.
Kila neno geni basi ametafsiri, si kwa maana atakuwa amedhibiti hadithi zote ambazo zilikuwa zimekuja, bali amefanya juhudi kubwa sana al-Imam Ibn al-Athir. Na nambari 4, rawahu Shafi, amesimulia al-Imam Shafi katika juzuu ya pili kurasa 260. Amesimulia wapi? Katika kitabu chake Al-Umm. Wa qawahu, na akaitia nguvu. Anhu al-Baihaqi, na kutoka kwake amesimulia al-Imam al-Baihaqi katika juzuu ya 7 kurasa 196. Wa Darimi, na vile vile al-Imam Darimi katika juzuu ya kwanza kurasa 145. Wa Tahawi, na vile vile amesimulia al-Imam Tahawi katika juzuu ya pili kurasa wa 55. Wal Khattabi, na vile vile amesimulia al-Imam al-Khattabi fi Gharib al-Hadith, katika kitabu Al-Gharib al-Hadith katika juzuu ya pili ukurasa wa 73. Wa sanaduhu sahihun, na sanadi yake ni sanadi ambayo ilikuwa sahihi, kama qala Ibn Mulaqqin, kama alivyosema Ibn Mulaqqin. Ibn Mulaqqin ana vitabu vingi sana ameandika, kama maulama wengine walivyokuwa wana vitabu vingi sana. Fil khulasa, katika khulasa. Walahu inda an-Nasai, na vile vile pia ina masimulizi mengine hadithi hiyo mbele ya masimulizi ya Imam Nasai au katika zile riwaya zake. Fil Ishra, katika Ishra, katika juzuu ya pili ukurasa 76 mpaka 77 katika juzuu hiyo ya pili. Wa Tahawi, na vile vile amesimulia al-Imamu at-Tahawi. Wal Baihaqi, na vile vile amesimulia al-Imamu al-Baihaqi wa Ibn Asakir, na Ibn Asakir katika juzuu ya 8 ukurasa 46 nambari 1. Turuqun ukhra, njia nyingine ambazo wao wamezileta hizo, kwa maana kwa wao zipo njia hizo. Ahaduha jayyid, moja katika njia zake ni jayyid, na jayyid ni martaba baina sahihi wal hasan, kama qala al-Mundhiri, kama alivyosema al-Imam Mundhiri katika juzuu ya 3 kurasa 200. Wasahahu Ibn Hibban, na akaisahisha Ibn Hibban. Nenda katika Sahih Ibn Hibban nambari 1299 mpaka 1300. Wa Ibn Hazm, na vile vile Ibn Hazm katika Muhalla juzuu ya 10 kurasa wa 70. Wafaqahuma al-Hafidh fi al-Fath, na akawafiki al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar katika Fathul Bari katika juzuu ya 7 kurasa 150 na ngapi na 54. Arabi'u, ya nne, la yanzuru Allahu ila rajulin, Allah tumwangalia mtu yati imra'atahu fi duburiha, Allah tumwangalia mtu ambaye anamwendea mke wake katika sehemu yake ya nyuma, yani katika ule utupu wake wa nyuma. Allah hatumwangalia mtu wa sampuli hiyo, kwa maana huyo atakuwa amepata laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikawa mke wake yupo katika siku zake, akasema basi tubadilishe japo tu kwa sehemu nyingine, ni jambo ambalo kwa la haramu, na mwanamke naye asikubali jambo hilo, ni jambo ambalo kwa halifai. Na atekee mmoja atekee toa ruhusa, ima mwanamme akawa analitaka jambo hilo au mwanamke akawa analazimisha, huyu amepata laana za Allah subhanahu wa ta'ala. Ni jambo ambalo kwa limelaaniwa. Sasa baadhi ya wanawake washapata vishawishi huko nje kwamba wewe ushadai talaka mpaka ishafikia kikomo, basi wewe mlazimishe tu akufanyie kinyume na maumbile, itakuwa ndo talaka yako hiyo, shaachika. Sisi tumefahamu? Yaani huo ni uhuni ambao mwanamke sasa anafahamishwa afanye na nani? Na mume wake. Na shetani anafikisha hapo wanawake. Wamche Allah wanawake wenye tabia hizi. Akhrajahu An-Nasai, hadithi hiyo amesimulia Imam Nasai fil Ishra, katika Ishra juzuu ya pili ukurasa 77 mpaka 78, lakini 78 ukienda itakuwa ni katika juzuu ya kwanza. Wa Tirmidhi, na vile vile amesimulia Imam Tirmidhi katika juzuu ya kwanza ukurasa 218. Wa Ibn Hibban, na vile vile amesimulia Ibn Hibban nambari ya hadithi 1302 min hadithi Ibn Abbas, kutokana na hadithi ya Abdullah ibn Abbas. Wa sanaduhu hasanun, na mategemezi yake ni mategemezi ambayo kwa mazuri. Wa hasanahu Tirmidhi, na akaihasanisha hadithi ya Imam Tirmidhi. Wa sahahu Ibn Rahawayhi, na akaisahihisha hadithi Ibn Rahawayhi kama fi Masaili al-Marwazi, kama ilivyokuja katika kitabu Masaili al-Marwazi katika saifa 221. Walahu tariqun akhar inda Ibn Jarud, na hadithi hiyo ina njia nyingine mbele ya masimulizi ya Ibn Jarud katika nambari ya hadithi 334 bisanadin jayyid, kwa mategemezi ambayo kwa mazuri, kwa maana ni daraja ya hadithi hiyo ambayo inakuwa baina sahihi na hasan. Kwa maana hiyo sanadun jayyid ikilinganishwa na sahihi, sahihi inakuwa a'la, inakuwa juu Daraja yake inakuwa ni kubwa, lakini ikilinganishwa na hasan, jayyid inakuwa iko juu kuliko hasan. Waqawahu Ibn Daqiq al-Eid, na akaitia nguvu ya Ibn Daqiq al-Eid katika juzuu ya kwanza ukurasa 128. Wa Nasai, na vile vile Imam Nasai, wa Ibn Asakir, na Ibn Asakir katika juzuu ya 12 ukurasa 267 namba 1, wa Ahmad, na vile vile al-Imam Ahmad katika juzuu ya pili ukurasa 272 min hadithi Abi Huraira, kutokana na hadithi ya Abu Huraira. Al-khamisu, ya tano, mal'unun, amelaaniwa, man, yule ambaye yati nisaa fi mahashihinna, yule ambaye anawaendea wanawake katika sehemu zao za nyuma, yani adbarihinna, anawaendea katika zile sehemu zao za nyuma, huyo amelaaniwa. Mwanamke huyo amefanya nini? Amelaaniwa. Ambaye atakayekuwa anawaendea wake zake au wanawake katika sehemu zao za nyuma. Sasa wanawake vipi hapo, mbona hatujaelewa? Inawezekana kwa pengine labda palitokezea vita baina ya Uislamu na makafiri, akamiliki wanawake masuria, sijui umefahamu. Kwa hiyo wale anaruhusika kustareka nao, lakini kwa njia zile zile zilizokuwa za halali, sio kuendea kinyume na maumbile. Naam. Nambari mbili, akhrajahu Ibn Adi, amesimulia Ibn Adi katika juzuu ya kwanza kurasa 211 min hadithi Uqba ibn Amir, kutokana na hadithi ya Uqba ibn Amir bisanadin hasanin, kwa mategemezi ambayo kwa mazuri. Wa huwa min riwayat Ibn Wahbi, nayo ni katika riwaya Ibn Wahbi, Abdullah ibn Wahbi, an Ibn Lahia, kutoka kwa Abdullah ibn Lahia. Walahu shahidun, na hadithi hiyo na shahidi mwingine min hadithi Abi Huraira, kutokana na hadithi ya Abu Huraira marfu'an bihi, hali ya kuwa ni maneno ambayo yalikuwa yamenyanyuliwa moja kwa moja mpaka kwa Mtume. Sasa akhrajahu Abu Daud, hadithi amesimulia Imam Abu Daud nambari hadithi 2162, wa Ahmad, na vile vile amesimulia Imam Ahmad katika juzuu ya pili ukurasa wa 444 nambari sio nambari na ukurasa 479, kwa sababu amekuwekea wa manake na nambari. Asadisu, ya sita, man ata haidhan, yule ambaye atakemwendea mwanamke mwenye hedhi, au mraatan, au akamwendea mwanamke fi duburiha, katika sehemu yake ya nyuma, au kahinan, au akaenda kwa mganga, mtu ambaye anajigamba kwamba anajua ghaib, fasaddaqahu bima yaqul, akamsadikisha yale ambayo anayasema yule mganga, yule kuhani, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin, basi mtu huyo anakuwa amekufuru yale ambayo yalikuwa yameteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana yake nini? Maana yake hukumu ya huyo ambaye alikuwa amekufuru ni sawa sana wewe tayari sheria unaifahamu kwamba Uislamu umekukataza kumwendea mwanamke akiwa katika kipindi cha hedhi, lakini wewe ukasema ukalazimisha, wewe umeyakufuru yote ambayo alikuja nayo nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Au ukamwendea mke wako kinyume na maumbile, na aliyakuwa tayari sheria ishakukataza jambo hilo, wewe unakuwa umefanya nini? Umeyakufuru yote. Sio kwamba umelikufuru lile ulilofanya, umeyakufuru yote alikuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ikiwa umeyakufuru yote alikuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, sijui kama Uislamu wako utabakia au utabakia. Kwa hiyo mtu anatakana ajichunge. Naam. Ameweka nambari hapo, anasema akhrajahu ashabu sunan al-arba, wamesimulia hadithi hiyo wale ashabu sunan al-arba, al-Imam Nasai, al-Imam Abu Daud, al-Imam Tirmidhi, al-Imam Ibn Majah, illa an-Nasai, isipokuwa al-Imam Nasai farawahu fil Ishra, yeye amesimulia katika kitabu chake al-Ishra katika saifa ya 78. Wa Darimi, na vile vile al-Imam Darimi, wa Ahmad, na vile vile al-Imam Ahmad katika juzuu ya pili kurasa 408, na vile vile ukienda katika kurasa 476. Walafdhu lahu, na tamko lilotumika hapo lake al-Imam Ahmad. Wa Dhiya'u fi al-Mukhtara, na Dhiya'u katika kitabu chake Al-Mukhtara katika juzuu ya 10 kurasa 105 nambari 2, min hadithi Abi Huraira, kutokana na hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, wa sanaduhu sahihun, na sanadi yake ni sanadi ambayo iko sahihi, kama bayantuhu, kama alivyobainisha fi Naqdi Taji, katika kitabu Naqdi Taji nambari ya 64. Warawahu Nasai, na akasimulia al-Imam an-Nasai. Kipengele cha kafu juzuu ya pili ukurasa wa 77. Wa Ibn Battah fil Ibana, na Ibn Battah amesimulia katika Ibana. Ibana tu Juzuu ya 6 kurasa 56 nambari 2. An Taus, kutoka Taus qala, amesema suila, ameulizwa Ibn Abbas anilladhi, kuhusiana yule ambaye yati imra'atahu fi duburiha, yule ambaye anomwendea mke wake nyuma, yani kinyume na maumbile, kinyume na maumbile yake. Faqala, akasema hadha yasaluni anil kufri, huyu ananiuliza kuhusiana na ukafiri. Sijumeelewa? Yani kwa kabla hajajibu, yani Abdullah ibn Abbas anasema kwamba huyu ananiuliza kuhusiana nani na ukafiri, manake jambo hilo ni ukafiri. Hawalifanyi jambo hilo isipokuwa nani? Makafiri. Muislamu hawezi kulifanya jambo hilo kabisa. Na ikiwa kwamba unasikia mtu labda anarembelewa vitu hivyo kwamba kesi zimefika mahakama ya kadhi, yani huyu mmoja katika lawama ambazo analaumiwa kwamba anaendea wake zake kinyume na maumbile. Sasa yeye akajitetea akasema wananionea tu, wanasingizia tu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndoa zikavunjwa mathala, akisha baadaye akaanza anatafuta mke yani. Vipi, ushaoa tangu siku? Ah, sijaoa. Wewe ndo unatafuta mke, nataka nioe. Sasa wewe unataka kuuliza vipi huyu mtu yani, mimi naye ndugu yangu dada yangu nataka nimpe, simpe. Sijimefahamu? Kwa sababu tayari ushasikia sikia ati kwamba kuna vitu hivi hivi. Sasa wewe huna uthibitisho navyo, bora tafute sehemu nyingine. Lakini kwa kuwa wewe umesikia kwamba ana hali hizi, kuna hali hizi hizi, sawa, kuna pahala kweli wanawake wanazua uongo, na ni kweli kabisa wanawake wanakwenda kule wanawazulia uongo wanaume ili wapate kupewa zile talaka zao. Sijui umefahamu? Na masala kama hayo. Na hayo wanawake wanataka na mche Allah, wamuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Sione kwamba kutaka kufanikiwa tu katika lile jambo ambalo wao wanalidai, lakini wajue kwamba kuna siku mtu atakwenda kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwa kule kusema kwake uongo na kumvunjia heshima yule ambaye alikuwa mume wake, basi ajue ile haishi pale. Na mara nyingi mwanamume ambaye mwenye kujiheshimu akesha kenda kuelezewa maelezo kama hayo, yani hapo kama alikuwa hataki kutoa talaka ataitoa tu, sijui umefahamu, ataitoa tu mwenyewe yani, sijui umeelewa. Manake tayari anajua kwamba huyu kisha kumzulia hili, huyu kama jifa ngumu kutoa talaka atatoa tu talaka. Fanasallallahu alafia salam. Naam, sasa ndio maana watu wanatakana wakioa watafute wake ambao walikuwa wamefunzwa mafunzo ya Uislamu, wanamuogopa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Sababu mwanamke ambaye mwenye kumwogopa Allah hawezi kusema kwamba anakuzulia uongo, bali atakuwa anachunga, kwa sababu anajua iko siku atakufa, atakwenda kusimamishwa mbele ya Allah na ataulizwa. Lakini mwanamke ambaye alikuwa hana hofu ya kumwogopa Allah, huyu anaweza akakuzulia hilo na akazua jengine kubwa zaidi ya hilo. Ima anaweza akakuzulia wewe ndio umemfanyia yeye, au anaweza akazua kwamba huyu amemfanyia mtoto kadha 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 kadha. Sijui umefahamu? Na hayo yapo mengi sana, kesi hizo ziko nyingi sana. Wanasallallahu alaihi wasallam. Anasema Sheikh Al-Albani, wa sanaduhu sahihu, na sanadi yake ni sahihi. Wa ana Abi Hurairata, na kutoka kwa Abu Huraira nahwahu, kwa mfano hadithi kama hiyo, bisanadin fihi dhaf, kwa sanadi ambayo ndani yake kidogo kuna udhaifu. Yani kutoka kwa Abu Huraira ipo maelezo kama hayo. Yani aliulizwa Ibn Abbas, yani alladhi yati imra'atahu fi duburiha, faqala Ibn Abbas akasema hadha yasaluni anil kufri, huyu anauliza kuhusiana na kafiri. Sasa imekuja maelezo kama hayo kwa nani? Kwa Abu Huraira, lakini sanadi ya Abu Huraira mpaka kufika kwa Abu Huraira ndani yake kuna udhaifu. Waqala al-Baihaqi fi Siyar A'lam an-Nubala, amesema al-Imam al-Baihaqi katika Siyar A'lam an-Nubala katika juzuu ya 9 ukurasa 171 namba 1. Waqala adh-Dhahabi, sio Baihaqi. Waqala adh-Dhahabi, na akasema al-Imam adh-Dhahabi fi Siyar A'lam an-Nubala, katika Siyar A'lam an-Nubala katika juzuu ya 9 ukurasa 171 nambari 1, anasema qad tayaqanna bituruqin, kwa hakika sisi tumeyakinisha katika zile njia, la mahida anha, hakuna kwenda kombo. Nahayu nabii, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam naha nabii, kwamba Mtume amekataza sallallahu alaihi wasallam an adbari nisai, kuhusiana na kuendea wanawake katika zile sehemu zao za nyuma. Manake qad tayaqanna bituruqin, kwa hakika sisi tumeyakinisha, la mahida anha, hakuna kwenda kombo katika njia hizo. Tumeyakinisha nini? Naha ya nabii, katazo la Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio isomo hivyo, naha ya nabii, katazo la Mtume sallallahu alaihi wasallam an adbari nisa, kuhusiana na kuendea wanawake katika zile sehemu zao za nyuma. Wajazamna, anasema alimamu Dhahabi, na tukakata kauli moja kwa moja bitaharimihi, kuhusiana na uharamu wake.
Wali fi dhalika musannafun kabir, na mimi anasema kuhusiana jambo hilo na kitabu ambacho kwa kikubwa nimeandika kuhusiana masala hayo. Qultu, nimesema Sheikh Al-Albani anasema fala taghtaru ba'da hadha, usikhadaike wewe baada ya maelezo haya, biqauli Sheikh Jamaluddin Al-Qasimi fi tafsirihi, usihadaike na kauli ya Sheikh Jamaluddin katika tafsiri yake katika juzuu ya 3 kurasa 572 aliposema innaha dhaifatun, kwa hakika kwamba hizo hadithi au athari hizo ni dhaifu. Usihadaike, liannaha da'wa min ghairi mukhtassin bihadha alilmi awalan, kwa sababu hayo ni madai yanatoka kwa mtu ambaye alikuwa sio amespecialize, amekuwa mutakhassis, mukhtas bihadha alilmi, ambaye hajahusika na elimu hii, yani elimu hii ya hadithi, yani yeye haijui elimu ya hadithi, yeye ameokota kwa akaweka kisha akasema dhaifu. Sijui umefahamu? Kwa hiyo usiadaike wewe. Yani mtu akidhoofisha kitu ina maana kwamba panaangaliwa, je, kwanza yeye hii fani ya hadithi ameisoma? Sijui umeelewa? Na ameisoma kwa vidhibiti vipi? Sasa jambo la mwanzo kwanza, yeye si katika watu ambao walihusika na fani hii. Wa khilafu ma yaktadhihi albahthu na ilmi, na kinyume yale ambayo anahukumia bahthi ya kielimu. Maana ukifanya bahthi ya kielimu unakuta kinyume na vile ambavyo yeye alivyosema kwamba hadithi hizo ni dhaifu. Wa shahadatu al-a'imma bi sihhati ba'dha, na ushahidi wa maimamu kusihi kwa baadhi yake, wa husni ba'dha, na nyinginezo kuwa ni hasan, basi inatosha kuwa hadithi ni sahihi. Wajazama al-Imamu Dhahabi, na akakata kauli ya al-Imamu Dhahabi bitahrimi, kuhusiana na uharamu wa jambo hilo, alladhi ambalo ijtamaat alayhi mufradat ahadithi albab, ambapo imekusanyika juu yake hadithi moja moja za mlango huu. Wa fi muqaddimati sahihaini, na katika utangulizi wa sahihi mbili, Sahih Bukhari na Sahih Muslim, al-Imam Ibn Ishaq, wa fi muqaddimati al-musahihin, sio sahihaini, manake kubali ibara ndio inabidi kwamba rudi tena kwa shafungua kurasa mwingine na nyewe mmeacha hivyo hivyo. So fi muqaddimati yani sahihain, wa fi muqaddimati al-musahihin, na katika yule wa mbele katika wale wenye kusahihisha al-Imamu Ishaq ibn Rahawayhi, kwamba wale wa mbele katika magogo ambao waliosahihisha hadithi hizo al-Imamu Ishaq ibn Rahawayhi. Thumma tatabaat al-aqwal al-a'imma, kisha zikafuata kauli za maimamu min baadihi, baada yake, min almutaqaddimin, katika wale ambao walikuwa wametangulia, wal mutaakhirin, na wale ambao walikuja mwisho, ka Tirmidhi, kama vile Imam Tirmidhi wa Ibn Hibban wa Ibn Hazmi wa Diya'u al-Maqdisi, na vile vile Diya'u wal Mundhiri wa Ibn Mulaqin, na vile vile Ibn Mulaqin wa Ibn Daqiq al-Eid wa Ibn Hajari wa ghairihim, na wengineo, mimman dhakaru fi ghairi hadha al-mawdi, ambao wametaja katika sehemu sio kwa hii. Fandhur mathalan, angalia kwa mfano al-Irwa, angalia katika kitabu al-Irwa al-Ghalil katika juzuu ya 7 ukurasa wa 65 mpaka 70, utakuta maelezo kwa urefu sana ambayo yalikuwa yamekuja katika masala hayo. Baada hapo alwudhu baina jima'ain, kutia udhu baina ya jimai mbili baada ya adhana isha biidhnillah tabaraka wa taala. Manake ushafanya jimai, unataka kurejea tena ile jimai, sasa hapo kuna kanuni zake, ukatia udhu. Ukitia udhu unapata uchangamfu. Na ikiwa kwamba utaenda kukoga ndio utapata uchangamfu zaidi, unarudi mpya. Sijui umefahamu? Unarudi mpya. Lakini wengine wanasema pana kogeka baridi hiyo. Sijui umefahamu? Sasa hapa tazingatiwa na hali. Naam. Alwudhu baina jima'aini, udhu baina ya jimai mbili.